Hata, hata appears in our Kiswahili conversations all the time. Do you know the difference? The different intonation brings out different meaning. Let's look at some practical examples. Not at all. Hata. Kuna shida? Hata. Kila kitu kiko sawa. Then, hata. Even. Siwezi kukusaidia kwa sasa. Hata wewe. Or hata, not even. Umeamuaje? Hata sijui la kufanya. Haya, swali kwako sasa. Umemaliza kazi yangu? Jibu hili swali, tumia neno hata ama hata. Hebu, another very common Kiswahili word in our everyday conversations. We use it to sound polite or to make requests. Let's look at some practical examples. When you want to ask somebody to move, hebu songa kidogo. Pole, hakuna nafasi hapa. When you want to ask someone to wait, hebu ngoja kidogo. Sawa. And when you want to ask to see something, hebu nione. Ndio hii hapa. Haya, kazi kwako sasa. Unataka rafiki yako akupe pesa. Utamwambia nini? Tumia neno hebu. Acha or wacha, another very useful everyday Kiswahili word. It could mean stop or let. Let's look at some practical examples. When you want someone to get serious. Mimi nimechoka. Wacha mchezo, fanya kazi. You want them to stop joking and work. When you want to show surprise. Nimemaliza kila kitu. Wacha. Kweli. And when you want to ask someone to let you do something. Ndio hii kazi. Wacha nione. You want them to let you see the work. Haya, kazi kwako sasa. Omba rafiki yako simu yake. Tumia neno acha ama wacha.